Mtu aliyeokoka, mtu ambaye ametubu dhambi zake kwa kuweza kuziacha, anaweza akawa amempokea Yesu akiwa na furaha, akiwa na kiu, akiwa na njaa na shauku ya neno la Mungu, akawa na furaha ya wokovu. Lakini asipokuwa makini, ni rahisi sana kugeuka nyuma, ni rahisi sana kugeuka nyuma na kuacha wokovu. Wakati mwingine mtu anaweza akashangaa, huyu ameacha wokovu. Wakati mwingine hata yeye mwenyewe akashindwa kuelewa ameachachaje wokovu. Ni kwa sababu hakujua kwamba baada ya kuokoka kuna uwezekano usipokuwa makini mtu akarudi nyuma, akarudi nyuma. Na tunaona wakati wa Sodoma na Gomora, Mungu alitarajia kuwaokoa Lutu na ndugu zake na wanawe, lakini Biblia inasema wale malaika walizungumza na mkewe Lutu, lakini Lutu akakawia, mkewe Lutu akakawia kawia kutii yale maagizo. Mkewe Lutu, Biblia inasema akawa kama mtu achezaye mbele za watu, mbele za malaika, kama vile wanacheza mbele yake, kama wamwambii kitu cha maana. Walipokuwa wanamwambia jiponye nafsi yako, ondoka, ndekea kuondoka, ndekea kuondoka, kwa sababu Mungu atachoma moto, atachoma moto huu mji wote, hii dunia itachoma moto. Jiponye nafsi yako, nifuate, tufuate, tufuate, kimbia. Tena akamwambia usiangalie nyuma. Maana unapoanza mbio, unapoanza kujiokoa nafsi yako, usiangalie nyuma. Akamwambia yeyote atakayeangalia nyuma hataweza kufaa tena katika ufalme wa mbinguni. Lakini akaambiwa maneno hayo, akawa kama mtu achezaye, kama mtu asiyejali, kama mtu ambaye mtu tu anapigiwa ngoma na kuimbiwa wimbo mzuri. Mwisho yote maandiko yanasema katika Mwanzo, hakuyajali maneno. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 26. Mwanzo sura ya 19 mstari wa 26, maandiko yanasema, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi, akawa nguzo ya chumvi. Akatazama nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Ina maana gani maandiko yanaposema kutazama nyuma? Mkewe Lutu alitazama nyuma, akageuka kuwa nguzo ya chumvi. Kutazama nyuma ni kuyakumbuka yale maovu, zile dhambi, yale maasi tuliokuwa tunayafanya kabla hatujaokoka.